Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Ya habari, tunazungumza kutoka DDF Herbal Clinic ambayo iko jijini Mwanza na iko Isamilo wilaya ya Nyamagana na tuko jirani kabisa na shule ya Lake. Tunafurahi zaidi kwa sababu tunahudumia watu ambao wanatoka nje ya mkoa wa Mwanza zaidi hata kuliko ambao wako ndani ya mji wa Mwanza, yani mkoa wa Mwanza. Hii ni kwa sababu naambiwa nabii si kwao hawamkubali au hawamwamini kwa haraka, kwa hiyo faida kubwa inakwenda nje. Tunasaidia watu ambao wanatoka Dar es Salaam, tunasaidia watu wanaotoka Arusha, wanaotoka Mbeya, tuna wagonjwa wanaotoka Iringa, wanaotoka Marekani, wanakuja kutoka Marekani, wanafika Dar es Salaam na wanakuja Mwanza, na tunawasaidia kupitia habu zetu na mashine tulizonazo kwa ajili ya mazoezi. Kwa hiyo tunajivunia kwamba tunakubalika nje zaidi ya ndani. Japokuwa pia kwa Mwanza tuna wateja wetu wengi tu ambao walio paralyzed tunao wa Mwanza, lakini pia baadhi ya wagonjwa wa mifupa, vidonda vya tumbo, pressure, sukari, magonjwa kwa kifupi yale yote ambayo sio magonjwa ya kuambukiza. Na kikubwa ambacho tumekuwa tukikifanya ni kusaidia watu wenye shida ya mifupa kwa sasa. Mifupa imekuwa ni tatizo haswa kipindi hiki cha mvua. Watu wengi ambao waliwahi kufanyiwa operation mifupa inawauma, watu waliowahi kuvunjika kipindi cha nyuma mifupa ile sehemu aliyovunjika inauma, lakini pia watu wanaumwa sana magoti. Yaani nikisema magoti, watu wengi wanaumwa sana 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 miguu, na tatizo kubwa liko kwenye magoti. Na magoti, watu wengi wanakwambia alienda hospitali akaambiwa ute wake umeisha, pingili yake haizunguki, ile kneecap ambao ni kofia ya kwenye goti, hiki kofia cha hapa juu hakizunguki. Kwa hiyo anaambiwa ute umeisha, inabidi achomwe sindano za kuzalisha ute. Kwa hiyo anapokuja kwetu, tunachofanya tunatumia kiboko ya mifupa kuhakikisha tunarudisha ile kifuniko cha kwenye goti. Kikianza kuzunguka, hii habo ikiingia pale, inakwenda kukusanya ute ulioko kwenye mifupa, unaleta pale sehemu ambayo imepoteza ute. Tunashukuru Mungu tumehudumia watu wengine ambao walikuwa wameandikiwa kufanyiwa upasuaji, lakini sasa wanaendelea vizuri. Hata walioko nje ya mkoa wanaotumia dawa wenyewe wanaweza kutumia jinsi ambavyo tunawapa maelekezo, na wanapotumia mwili wao unakwenda kupata relief kubwa sana. Kuna watu ambao walikuwa watembei wametumia kiboko ya mfupa pamoja na mwani simosi ambayo tuna ya kidonge, tunayaunga, lakini pia tuna gel. Kwa hiyo unapotumia ile gel inakwenda kukusaidia kuimarisha nguvu ya mifupa yako. Unapokwenda kupaka kiboko ya mifupa inakusaidia sasa kuondoa yale maumivu ulionayo kabisa. Kwa hiyo unakuwa yani unajisikia umepona kabisa. Lakini sasa ili isirudie tena ukaendelea kupata maumivu, ndo tunakushauri sasa utumie Simos, utumie Miracle Chai, utumie vitu vyetu vingine, lakini kama pia kilo zako hazitoshelezi, ndipo pale tunakwenda moja kwa moja kwenye Miracle Uji, kwa sababu Miracle Uji inakusaidia unapata hamu ya kula, lakini pia inakupa nguvu, hasa kwa watoto wadogo inawasaidia sana kuongeza hamu ya kula na kuongeza mwili. Niko na dadangu, mimi namuita mama mdogo. Mama mdogo yeye ametoka mkoa wa Geita, atatuambia ni kijiji gani, na alipofika kwetu mara ya kwanza tulipoanza kumhudumia ameona nini na mpaka sasa anaona nini kwenye mwili wake. Lakini pia kuna sehemu nyingine alikopita wakamtisha kidogo. Kwa hiyo alipofika hapa kwetu presha yake ilikuwa iko juu sana, na ilikuwa juu kwa sababu ya kile ambacho walimwambia kitafanyika kwenye mwili wake. Mama mdogo, na hivi mchana wanasalimiaje kwa Kisukuma?
Ndilakawiza.
Ndilakawiza mayo na magoti wanapiga mpaka chini, lakini sisi Wachaga hatupigi magoti.
Kawiza mayo. Ndio.
Nikija ukiniambia nipige magoti naweza ukajisikia nimekulabua hedi pa ya uso, kwa sababu sisi Wachaga tunasalimia tu tumesimama. Alafu hii kupiga magoti mimi nimekuja kuikuta huku Mwanza. Kwa hiyo najitahidi tahidi nayo hivyo hivyo, kwa sababu ukimsalimia mzee umesimama wima, aka katoto kanatuja.
Kanatuja maanake kanadharau eh?
Ya.
Katuja haka katoto. Kwa hiyo nikisikia tu hiyo tuja, najua nimeshaambiwa ninadharau.
Ndio.
Lakini kitu kingine ambacho nilikuja kukutana nacho huku Mwanza, ambacho kule kwetu Kilimanjaro hakipo, ni ugali mgumu.
Mm, mm, ndio.
Nyie mnakula ugali mgumu. Sisi tunakula ugali ukifanya hivi unalendemka. Mlaini kama wa mtoto.
Laini. Mm.
Lakini nyie ugali mpaka ufanye pa. Okay, mamdogo karibu.
Asante.
Kwanza mamdogo, mimi nakupendea kitu kimoja tu.
Mm,
Kwamba wewe hukati tamaa. Hicho ndo ninachokupendea.
amina.
Na kingine ninachokupendea ni kwamba una bidii ya matibabu.
Ndio,
Kwa hiyo najua tu kuna mahali tutafika.
ndio.
Mamdogo, nataka uniambie wewe unaitwa nani? Umetoka Geita, kijiji kinaitwa nini?
Mi naitwa Joyce Joeli, nimetoka kijiji cha Senga, kata ya Senga, tarafa ya Nzera.
Oh, ndio kule unakokaa.
Yeah.
Aya, mamdogo, leo ulikuja kwenye kliniki yetu kwa ajili ya tatizo gani kwenye mwili wako?
Nimekuwa na shida ya mguu, niliumia mwaka 2021, nikaa nimepata kidonda, kilinisumbua sana kidonda hicho mwaka mzima, lakini baadaye kikawa kimepona. Nimemaliza tena miaka 3 nikiwa mzima kabisa. Sasa hivi tena nilikuwa na miezi 2, mguu umerudisha maumivu pale pale, na tayari goti likawa limevimba, nikawa siwezi hata kutembea. Lakini namshukuru Mungu, kuna mtu akajitokeza akaniambia kuna kliniki ambayo inasaidia mifupa nani mishipa pamoja na mifupa, mishipa pamoja na mifupa. Basi nikafika hapa, nilifika Jumamosi, nikaanza ile huduma ya kwanza. Huduma ya kwanza namshukuru Mungu kweli, nikawa naendelea vizuri. Leo nimerudi Jumatatu, yani muda nimefanyia mazoezi kama masaa 2 na tayari mguu umekaa vizuri kabisa. Naweza hata kuukunja, naweza hata kunyosha, yani kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo.
Asante mamdogo. Umesema jina lako ni nani?
Naitwa Joyce Joel Gapi.
Joyce Joel. Joyce, wewe mguu wako wakati unakuja mguu ulikuwa haukunji na ulikuwa unatembea unachechemea.
Haukunjiki. Ehe.
Lakini leo kidogo unasikia kuna uafadhali.
Kuna ufadhali mkubwa sana kwa sababu naweza kuukunja mpaka kwenye kucha, naweza kuutikisa, unaweza kwenye ingo ya chini, unaweza kuzunguka na mpaka kwenye goti.
Wakati ulikuja ile mara ya kwanza nakumbuka mimi ndo nilikuhudumia na ulikuwa unapiga kelele sana wakati nazungusha hii kofia yako ya mguuni.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa unasikiaje?
Nilikuwa nasikia maumivu makali sana pale kwenye goti. Yaani maumivu makali, yani ni kiasi cha kumshika daktari asiendelee kufanya sukuma mikono.
Ulikuwa unanisukuma mikono. Okay.
Lakini leo hapana, hiyo hali sijaisikia leo na naona naendelea vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Asante sana Joyce. Lakini katika pitapita zako kuna mahali fulani ulipita kwenda kupima.
Amina.
Walikwambia nini?
Kama wiki 2 zilizopita nyuma, mguu baada ya kunisumbua sana, ilibidi niende Geita hospitali, nikapigwa x-ray, nikaambiwa huu mguu unatakiwa kukatwa kwa sababu una shida kwenye mfupa. Lakini wakanishauri usikatwe, nenda kwanza
Au uje huku DDF.
uje huku DDF hapo Isamilo hapo. Basi nimefika hapa, hiyo hali ya kukatwa tena sijaiona tena, kwa sababu naona kumbe haukuumia mfupa, umeumia misuli.
Jamani, unajua unapompima mtu usimwambie kitu cha kumkatisha tamaa pale pale. Nenda naye taratibu, jaribu kuangalia je, anatakiwa kukatwa mguu, na pia umwambie nenda zaidi kwenye vituo vikubwa vya afya, alafu waone mguu wako ukoje. Kweli dada Joyce au mama mdogo alikuja hapa akiwa anachechemea. Tulipomwangalia presha yake ilikuwa iko juu sana, ilikuwa 222. Nikajiuliza huyu mama anatembea? Bahati nzuri kwa sababu tunazo habo za presha, tulimpa dawa za presha, tukamtuliza, akalala. Kidogo alivyoamka presha ikawa imeshuka, tukaanza kuzungumza naye, tukamuuliza maswali kwa nini presha yake iko hivyo, alikuwa anakunywa dawa, alishapima presha, akawa amesema alikuwa hajawahi kunywa dawa. Hivi mamdogo, wewe ulishakwenda kupima presha ukaambiwa presha yako iko juu?
Hapana,
Na hujawahi kunywa dawa za presha?
bado sijawahi.
Na ulikuwa usikii moyo wako unakwenda kasi? Kama mapigo ya moyo yanaenda kasi, unaona kizunguzungu wakati mwingine?
Kizunguzungu kinakuwepo, halafu na ile hali ya unaweza ukaona kama giza mbele.
Kama mchele mchele hivi, kama mawingu, ehe.
Unaweza kuona kama kitu kinapita, kumbe hakipiti kitu chochote. Hiyo hali nilikuwa naiona.
Hii hali ilikuanza lini ya kuona giza na kitu kinapita?
Hii hali tuseme kama inaenda kumaliza mwaka mzima.
Aha. Sasa kwa nini sasa ulivyokuwa unaenda walikuwa hawakupimi pressure?
Hapana, hawajanipima pressure.
Hauja kupima pressure. Kwa hiyo sasa na mawazo ya mguu na ile ulivyopata ajali na kile kidonda ulichokaa nacho mwaka mzima ndio kilikuletea hivyo vichembechembe vya kupata pressure.
Ndiyo.
Lakini kwa sababu bado hujaanza kutumia dawa za hospitali za pressure, pia sisi tutakuanzishia dawa za habo, miti yetu hii.
Ndiyo.
Uanze kutumia hizi habo, tuendelee kuangalia pressure yako wakati tunaendelea kucheza na mguu wako, kwa sababu tumekuomba ukae na sisi angalau siku 7. Baada ya siku 7 tutaangalia pressure yako inaendaje. Kama bado itakuwa inapanda, ndio sasa itabidi tusogee hospitali tupate dawa za hospitali. Lakini kama itakuwa inaendelea kubalance kama ambavyo leo imebalance vizuri, tutaendelea kutumia hizi za kwetu, alafu uwe unaendelea kuhudhuria clinic.
Amina.
Basi mtazamaji, nimefurahi sana. Mama mdogo Joyce alikuja kweli, alikuwa amekata tamaa. Unajua, usimwambie mtu tu kwamba huu mguu wako kwenye operation, kwenye x-ray unaonekana ni wa kukata. Mfanyie counseling hata kama ni mguu ni wa kukatwa. Unajua kitu kukatwa mguu ni kitu kigumu sana. Unajua kupoteza kiungo kimoja kwenye mwili wako ni kitu ambacho lazima ufanyiwe, upewe ushauri na saha wa kina ndio uweze kukubaliana na hilo jambo, ndio uweze kufanyiwa. Sasa huyu alipoenda kumpima alimwambia hapo hapo kwamba unahitajika kukatwa mguu kwa sababu mfupa umesagika. Kwa nini asingemwambia hata unahitajika kufanyiwa operation? Angalau akasogea sogea, akaenda Bugando, akaenda Muhimbili, akaenda KCMC, kwenye mahospitali makubwa, ndo akaenda kukutana na vipimo ambavyo yawezekana vimegoma, ndo aweze sasa kukatwa mguu. Alivyokuja alikuwa amekata tamaa kabisa. Alikuwa hawezi kutembea, mguu umevimba, hauna matumaini, lakini tumeanza kutumia dawa zetu. Tumetumia habo kiboko ya mfupa, Nifo Miracle Chai, tumetumia Simos ambayo ni gel mwani. Kwa hiyo sasa hivi hali yake anaendelea vizuri. Kwa hiyo naomba sana, mnapompima mgonjwa usimpe majibu ambayo yatamuongezea ugonjwa juu ya ugonjwa wake. Unawaambia nini wanaokutizama, mama mdogo Joyce?
Kwa kweli namshukuru Mungu, sasa hivi naendelea vizuri na nitaendelea na mazoezi, lakini naendelea vizuri kabisa. Kwa sababu sasa
Ulikuwa usiku unalala kwa tabu, ulikuwa unalala vizuri?
nilikuwa siwezi hata kulala kabisa, nilikuwa na usiku kucha mimi silali, mguu unauma kama vile unapekecha. Lakini sasa hivi nalala kuanzia juzi.
Ulikuwa mguu ukiunyoosha unapiga kelele kacha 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 kacha.
Yaani mguu ulikuwa umenyoka jumla, hutaki kukunjwa wala kufanyaje. Mguu utakavyonyosha ndio hivyo, ukiukunja ni kupiga kelele.
Oh.
Lakini sasa hivi naukunja.
Waambie wanaokutizama.
Watazamaji wangu, namshukuru Mungu kweli, naomba mje hapa mpate matibabu ambayo yanaweza kusaidia mara moja, hata huwezi kumaliza hata siku 3. Mimi nilianza matibabu hapa Jumamosi, lakini leo naongea ni Jumatatu. Ni tiba yangu ya pili ambayo imenipa matumaini makubwa kabisa. Kwa hiyo naomba mnaonisikia na kunitazama, naomba msogee kwenye hiyo hospitali hapa. Asanteni.
Asante sana, nilikuwa na mama mdogo Joyce anakuambia unayemtizama na unayemsikia fanya kusogea hapa, haswa wenye shida ya mfupa. Kama uko mbali, ninakupa dawa halafu nakuelekeza jinsi ya kutumia. Dawa zimekwenda Marekani, zimekwenda Mombasa, zimekwenda Egypt, zimekwenda Dubai na zimesaidia watu na wamepona, yani wameondoka kwenye yale maumivu na sasa wanatuma wateja wengine. Kama uko kule nchini Marekani kuna Gloria, unaweza ukatupigia tukakuunganisha naye, lakini pia kuna Mswahili ambaye yeye yuko Texas, unaweza ukapata habo zetu kwake. Na kama uko kule Oman tupigie, tutakupa wakala wetu. Dubai, Mombasa tupigie. Kule Egypt hivi karibuni kutakwenda kuwa na wakala, kwa sababu kuna watu wametumia habo zetu wameendelea vizuri na sasa wanatamani kuwa mawakala. Hivyo hivyo pia kule India kuna watu wametumia habo zetu, haswa kidonge ambacho kinakwenda kuondoa shida ulionayo ndani ya fibroids, PID, fungus. Kama upati mtoto ni mirija imeziba kutokana na PID yawezekana, mirija imeziba kutokana na fibroids yawezekana, mirija imeziba kutokana na zile fango unazozipata. Kwa hiyo unapotumia kile kidonge chetu kinakwenda kuzibua na kuondoa tatizo ulilonalo kwenye kizazi chako. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tupigie namba hizo hapo ili tuweze kukuhudumia. Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, Mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini, ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari, yaani kama umempelekea zawadi ya gari, kwa sababu gari anatembea ameketi, lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Sina la ziada, tukutane kwenye lingine litakalokuja mezani kwetu.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.